Mchujo wa kitaifa wa riadha unaendelea sasa hivi, na baadhi tu ya matokeo ambayo yaliweza kujitokeza hapo awali tuliweza kushuhudia pale kinda ambaye ni Faith Cherotich akiweza kutoa ushindi katika mbio za mita hasa 3000 kwa wanawake ndani ya muda wa dakika 9 pa sekunde 22 na nukta 28, akimpiku mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio hizo, namzungumzia Beatrice Chepkoech. Na hapa basi mwenzangu Ivy Terry anatupakulia yote kuhusiana na mashindano hayo bwana, ambaye anatumika kuna kwamba hawa wanariadha wanaweza kunasa tiketi ya kushiriki hasa Olimpiki za kule Paris mwaka huu. Ivy Terry, hali vipi na kulikoni kule?
Naam, asante sana mwenzangu Davis Mberi ukiwa studioni. Niko hapa katika uga wa Nyayo, mahali ambapo majaribio ya mashindano ya mbio za Olimpiki za Paris mwaka 2024 yameingia siku yake ya kwanza. Majaribio haya yameandaliwa na shirikisho la wanariadha nchini AK. Wanariadha wengi wamebubujika hapa ili kuweza tu kujitafutia muda na pia kujikatia tiketi ya kushiriki Olimpiki hizo ambazo zitaandaliwa nchini Ufaransa. Kwa sasa niruhusu tu nikupe matokeo jinsi yalivyoanza. Kwenye mbio za mita 5000 upande wa wanawake, bingwa wa dunia mbio za mita 1500 Faith Kipyegon alimaliza wa kwanza akiandikisha muda wa dakika 14 sekunde 46.28. Alifuatiwa na bingwa wa dunia mbio za mita 10,000 Beatrice Chebet ambaye aliandikisha muda wa dakika 14 sekunde 52.55. Watatu walikuwa Margaret Chelimo ambaye aliandikisha muda wa dakika 14 sekunde 59.39. Watatu hao tayari wamejikatia tiketi ya kuwakilisha Kenya kwenye Olimpiki za Paris. Tumsikize Beatrice Chebet pamoja na Faith Kipyegon wakizungumza baada ya mbio hizo.
Sasa kukimbia vizuri leo after out for a long time. Penye watu walikuwa wanauliza Faith ako wapi? I come out, I explain to people what's happening. But nilijitokeza nikasema I have a little bit small injury, muscle injury. And my fans, I really thank my fans, all the team who supported me through my hardest time. I don't know even what to say, but I feel great and I'm so happy to be back on the track. I don't know, one already gone. So let's see what will happen tomorrow, and we will come out with a final decision, whether I will double or not. But I hope all will be well. I'm going to the drawing board with my team and discuss tonight, and I will come out with
Ya kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuwezesha hadi tumepata slot ya Team Kenya, na nashukuru pia Faith kwa sababu ya timu wa Kenya tumekuwa nayo siku ya leo. Alafu pia haijakuwa rahisi kwa sababu 2 weeks ago nilikuwa 10,000 pale Prefontaine Classic, na kuenda na pace ya world record is not easy. Hiyo bado uchovu iko kwa mwili, but today I thank God I managed to run, because me, I decided to come and run, not to wait to be given a chance, a slot for 5,000, because I feel like I was not in a good position of championship because of a lot of fatigue, a lot of tiredness. But today I thank God I managed, because it's good to come and compete so that there is no corruption. There is no, they say they give you a free ticket, so it's good to come and run.
Kwenye nusu fainali ya mbio za mita 100 upande wa wanaume, Ferdinand Omanyala aliandikisha muda wa sekunde 10.10, naye Mark Otieno akaandikisha muda wa sekunde 10.26. Meshack Babu alimaliza watatu. Meshack Babu naye aliandikisha muda wa sekunde 10.31, na wote watashiriki fainali za mbio hizo hapo kesho.
I really feel encouraged and I really feel hopeful. So this week I just came with a heart that anything is possible. So the next 2 days I've just left everything to God, because the season has been tough, but it's been a learning curve for some reason. So I believe it's preparing me for such days. I can't predict anything, to be honest, but I just leave everything to God. If whichever the case, if I don't qualify, I mean, it's not the end of the world. If I qualify, to be honest, just know it's God. I've raced him once this season, and I'm really glad that I did it during Kip Keino, and I just wanted to see my potential where I am. And it was just my first competitive race in 2 years, and I really pushed myself Myself, and I ran a 10.22, and I was really encouraged by that. And I'm really looking forward to run with him and also Mesha, because such people will make you be great, especially during a race. We need people who are running fast so that it may enable you to also run fast as well.
Whatever we are going for is much bigger than this. The Olympics in Paris will be much bigger, so we're not taking any pressures from such events. It's just about making ourselves better and just making sure that we pick at the right time. This year I'm not predicting stuff. I'm just coming out and just making sure that I execute the race as it's supposed to be. And then let's see what the time will be. This time we're doing things differently, so I'm personally I'm expecting a lot of stuff from the Olympics because I've not run 9.8s. I know how it feels to run 9.8s and 9.7s. So I'm just praying that it comes at the right time in the Olympic game.
Kwenye mbio za mita 800 upande wa wanaume nusu fainali, Alex Ngeno aliibuka mshindi kwa kuandikisha muda wa dakika 1 sekunde 46.94. Alifuatiwa pamoja na Nicholas Kiplagat, akafuatiwa pia na Koitatoi Kidali, Wycliffe Kinyamal na wengine ambao pia watashiriki fainali. Kwenye mbio hizo bado Emmanuel Wanyonyi aliteguka na kumaliza wa mwisho, lakini baada ya kuwasilisha rufaa ameruhusiwa pia kushiriki katika fainali zitakazoandaliwa hapo kesho.
Nilikuwa sawa, so nilikuwa na secure position for finals, lakini niligongwa na nyuma, so nilitekwa, nilisikia nimegongwa mguu nyuma, so nikaanguka.
Kwenye mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji, chipukizi Faith Cherotich alionyesha wenzake kivumbi na kuandikisha muda wa dakika 9 sekunde 22.28. Na aliweza kumshinda mshikilizi wa rekodi Beatrice Chepkoech ambaye alimaliza wa pili na kuandikisha muda wa dakika 9 sekunde 22.86. Naye Jacqueline Chepkoech akamaliza watatu na akaandikisha muda wa dakika 9 sekunde 34.86.
Mashindano ya leo imekuwa mzuri, imekuwa ni kama training sababu tulikuwa sure tunaingia podium tukiwa watatu hivyo vile vile mumeona, na hii tuko team moja, tuko management moja, so hii ni kitu tulikuwa tumepanga na hatukutaka mmoja wetu abaki nyuma. Yeah. Haya, tuliona tu athletes wenye tulikuwa na wao ni upcoming, na tukiwa watatu hivyo tumeattend Diamond League na tunajua kila mmoja vile hako, so hatungetaka mmoja wetu abaki nyuma. That's why tulikuwa tunaenda tukiongea, tulikuwa najaribu kuwafuta wote. Yeah.
Naam, hayo yamekuwa tu ni baadhi ya matokeo ya siku ya kwanza, wanariadha wengi wakiwa wamejikatia tiketi tayari ya kushiriki Olimpiki za Paris. Kesho tutakuwa na fainali ya mbio mbalimbali, mbio za vitengo mbalimbali, ambayo pia ni siku ya mwisho katika uga huu wa Nyayo. Nitazidi tu kukita kambi niweze kukuletea matokeo jinsi yatakavyojiri kutoka uga wa Nyayo. Jina langu ni Ivy Terry, kwako studioni.
Shukran sana mwenzangu pale Ivy Terry anacheza.